Afrika kwa ujumla na hata duniani kote ambao mnafuatilia kipindi hichi. Ni mimi hapa Mwalimu Emmanuel Nicholas Kahale, na ninaendelea na mfululizo wa somo letu la vifungo katika maisha ya mtu, na leo nitazungumzia kifungo kimoja ambacho kinafunga pia maisha ya watu na bila watu kukijua. Kifungo cha maneno au kifungo cha kinywa cha mtu. Kuna nguvu katika maneno, kwa sababu neno lolote linalotoka kinywani mwa mtu halijaanzia mdomoni, limeanzia moyoni. Linapokuwa moyoni, limetengeneza image ya kitu ambacho mtu anatamani kukiona kikitokea nje. Kwa anapolitamka nje, manake ametoa lile ambalo analiamini lipo ndani yake. Wengi wamefungwa kwa maneno ya vinywa vyao wao wenyewe, na wanahangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanahangaika kwenda kwa watumishi kuombewa. Kuna vifungo ambavyo vinamhitaji mtu yeye mwenyewe ajifungue, kwa sababu wewe ndiye unayejua source ya kifungo chako kilipo. Maandiko yanazungumza, yanasema, mwanangu, angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kuna mahali ambapo unatakiwa uangalie ni wapi ambapo ulijifunga ukajifungue. Umejitamkia wewe ni wahohehae na maisha yako yatakuwa hohehae, kwa sababu unachokitamka ndicho unachokiamini, na unachokiamini kinaleta uhalisia. Huwezi ukawa tofauti na vile unavyoamini. Alivyo mtu ni matokeo ya imani aliyokuwa nayo. Anayoyatamka mtu ni matokeo ya yaliyotoka ndani ya moyo, na yanayotoka ndani ya moyo huwa yanakuwa na imani kubwa, kwa yana nguvu kubwa sana ya kufanya maisha ya mtu. Kwa inawezekana maisha yako yako hivyo ni matokeo ya yale unayojitamkia. Maneno unayotamkiwa na watu hayana nguvu sawasawa na maneno unayojitamkia mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri na ni muhimu sana kuwa makini kwa maneno ambayo mtu unayatamka, hasa unapojitamkia wewe mwenyewe. Biblia inazungumza katika Mithali 6:2, basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mtu anatekwa kwa maneno ya kinywa chake. Ni maneno ya namna gani ambayo unajitamkia? Maneno ya namna gani ambayo wewe huwa unayatamka kila siku? Biashara yako inakuwa ngumu ni kwa sababu wewe mwenyewe umetamka kwamba biashara ni ngumu. Kwa hivyo inakuwa ngumu. Vivyo hivyo unavyoitamkia na ndivyo hivyo inavyokuwa. We have a power of command, a power of creation katika midomo yetu. Na huu ndio uhalisi. Nature yetu tulivyoumbwa na Mungu, aliweka power, nguvu ya uumbaji. Nguvu ile aliyoitumia kuumba vitu kwa kusema, ndio pumzi hiyo hiyo aliyotupulizia sisi. Kwa hivyo kumbe tuna uwezo pia wa kutamka mambo yakawa, kwa sababu tuna asili ya kimungu ndani yetu. Hii haijalishi dini, kabila wala rangi ya mtu. Maisha mengi ya watu yameathiriwa na maneno ya vinywa vyao wenyewe. Sasa wanatafuta mchawi yupo wapi aweze kuwafungua mambo yao yaende, kumbe kuna mahali alijitamkia. Kadri unavyokiri udhaifu ndivyo unavyokuwa dhaifu katika maisha yako. Akili yako inalala, akili yako inafuata kinywa chako kilivyo command, kinywa chako kilivyotamka. Nguvu zako zinakuwa sawasawa na vile ulivyotamka. Lakini kadiri unavyojitamkia kwamba unao uwezo, unazo nguvu, unaweza kufanikiwa, na akili yako inakuwa active kufikiri na kutafuta suluhu ili kufikia pale ambapo unataka kufika. Biashara yako imekuwa ngumu kwa sababu umetamka biashara ni ngumu. Hebu jifunze, Jaribu kuweka kwenye matendo hili swala la imani. Kila unapoamka asubuhi, siku yako inategemea ni maneno gani umeyatamka kwenye hiyo siku. Ukitamka udhaifu, siku yako yote inakuwa dhaifu. Jifunze wewe, wafundishe na watoto wako wanapoamka asubuhi. Watamke kwa vinywa vyao na wewe mwenyewe utamke kwa kinywa chako ya kwamba siku yangu ni siku iliyobarikiwa, siku yangu ni siku ya kufanikiwa, mimi ni wa juu na wala mimi sio wa chini. Akili yako itapeleka moja kwa moja kwenye kutafuta mambo ya juu na sio mambo ya chini. Unaweza kujitofautisha na watu wengine kwa maneno ya kinywa chako. Wakati shetani anajua kabisa ya kwamba iko nguvu katika kinywa chako. Anachokifanya, anakuletea image ya udhaifu ndani ya moyo wako ili uyatamke yale ambayo umeletewa ndani ya moyo wako. Jifunze kuyakataa. Anza kutamka uwezo, nguvu, mamlaka. Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo kifungo cha maneno unaweza ukakifungua wewe mwenyewe kwa kujenga tabia ya kutamka maneno ambayo ni chanya na sio maneno hasi kwenye maisha yako. Hata kama unaona mazingira ni magumu, hata kama unaona situation ni ngumu, unafika mahali unaona kabisa kukata tamaa na unaona kabisa hutoboi, hapo panahitaji maneno yako ili yaweze kubadilisha hiyo situation yako. Katika dini zetu zote, mtu anapobadilishwa kutoka dini moja kwenda dini nyingine, kuna maneno huwa anatamkishwa ili ayaseme kwa kinywa chake. Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini mtu asisemewe maneno na dini yake inakuwa imebadilika, badala yake anasemeshwa maneno atamke? Kwa walokole tunasema sala ya toba. Kwa nini mtu anaambiwa sema maneno haya? Maana yake atamke kwa kinywa chake. Kuna nguvu akitamka. Vivyo hivyo hata wenzetu Waislamu anapotaka kusilimishwa kuna maneno anaambiwa ayaseme. Akisha yasema yale maneno yamefanya kitu. Kwa kumbe kuna siri ipo kwenye maneno, kuna nguvu ipo kwenye maneno. Kwa inawezekana ulivyo, kuna kifungo cha maneno ambacho umejifunga wewe mwenyewe. Anza kuvifungua kimoja baada ya kingine. Yale ambayo ulitamka katika namna ya udhaifu, anza kuyabadilisha sasa yaende in a positive way. Hii haihitaji deliverance, haihitaji kuombewa, inahitaji ujifungue wewe mwenyewe. Anakwambia umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, sio cha mtu mwingine, ni kinywa chako mwenyewe, na unaweza kujifungua mwenyewe. Kwa hivyo, acha tabia ya kutamka maneno dhaifu kwenye maisha yako. Maisha yako 90% ni matokeo ya maneno ya kinywa chako na sio maneno ya kinywa cha mtu mwingine. Kifungo cha maneno kimeathiri maisha ya watu wengi. Jifungue leo kwa maneno ya kinywa chako. Asante sana. Next time usisahau kushare, kulike, kusubscribe katika channel yetu.
Asante sana.